Wa habari. Mimi naitwa Hemedi Kavu almaarufu kama HK, ni msimamizi wa kazi za sanaa za bibia ambaye yuko kushoto wangu hapa, Snura Mushi. Kwanza kabisa tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa kuitikia wito huu. Tumewaita hapa leo kwa kusudio moja tu la kuomba radhi kwa umma na Tanzania kwa ujumla kwa kosa la kutengeneza, kuzindua na kuweka mtandaoni video ya udhalilishaji wa mwanamke na isiyozingatia maadili ya Kitanzania na muziki unaoitwa Chura. Aidha, tunaomba radhi vyombo vya serikali vinavyosimamia sekta ya sanaa na kwa kutokufuata sheria, kanuni na taratibu zilizopo katika uendeshaji wa sanaa nchini. Mimi kama meneja na msanii wangu tunaahidi kutorudia tena kufanya tukio hilo la udhalilishaji, na iwapo tutarudia basi tuweze kupewa adhabu kali kwa mujibu wa sheria ya nchi hii. Pia tunaahidi kuwa mfano bora kwa jamii inayotuzunguka na kwa wasanii wenzetu katika masuala ya usio kutunza na kufuata maadili ya utamaduni wetu pamoja na sheria za nchi hii. Hii ni pamoja na kujisajili na kupata vibali katika mamlaka na taasisi zinazohusika. Tunafahamu kwamba baadhi ya wasanii hususani wa kizazi kipya hawajajisajili Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kama ilivyokuwa kwa msanii wangu Snura. Lakini kwa sasa baada ya kupata maelekezo kutoka BASATA tayari ameshasajiliwa na anatambulika kisheria. Na leo hapa tutawaonyesha cheti chake kwamba Snura sasa hivi ni msanii halali kabisa ambaye yuko chini ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Tunatumia nafasi hii pia kuwashauri wasanii wenzetu kwenda kuchukua fomu na kujisajili kwa vyama vinavyoratibu na kusimamia sekta ya sanaa na haki zetu kwa ujumla kama COSOTA na BASATA, na zaidi kuhakikisha wanafanya kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu hasa katika kujisajili. Mfumo wa kujisajili ni wa haraka na hauchukui muda mrefu sana. Ndani ya masaa 24 unakuwa tayari umeshapata kibali chako. Pia kuna sheria ya kupata kibali cha kuangalia maudhui ya video ya muziki wa filamu inayosimamiwa na Bodi ya Filamu. Tunawashauri wasanii kabla ya kufanya video ya wimbo waende Bodi ya Filamu kwa ajili ya kupata vibali kwa ridhaa ya waandaaji. Mwisho kabisa, tunaahidi kutekeleza maazimio na maelekezo yote yaliyotolewa katika kikao cha Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na kuhusisha taasisi za BASATA na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA kuhusu video ya Chura. Masharti hayo ni pamoja na kutoa video hiyo kwenye mtandao wa YouTube, ili tayari limeshatekelezwa. Asanteni kwa kunisikiliza, nashukuru sana.
Ingia kama ambavyo watu wameweza kutangaza habari. Ningependa sana mtu anapotaka kutangaza habari akasikiliza yule mtu wa serikali ameongea kauli ipi, kwa sababu kabla ya serikali kutangaza, mimi mwenyewe nilipewa barua, nikafika pale nikakutana na watu tofauti, yani nikimaanisha kwamba TCRA walikuwepo, BASATA, watu wa wizarani, watu wote ambao wanahusika na nyanja nzima ya sanaa. Tulizungumza na maazimio yote, mimi mwenyewe nikiwepo na yajua yote mwanzo na mwisho na kila kitu ambacho mimi nimeambiwa kufanya. Kwa mpaka siku ya jana wakati waandishi wa habari wanapewa taarifa, nilikuwa najua kama siku ya jana wanapewa taarifa na leo itakuwa ni siku yangu mimi ya kuzungumza. Sasa watu kidogo wakawa wanasema kwamba kufungiwa, haikufungiwa kwa sababu mimi pia nina karatasi ya maazimio na wao pia wanayo. Serikali ilichoamua ni kuisitisha wimbo wa Chura na video yake mpaka nitakaporekebisha. Kwa maana hata kesho nikishuti video wakaikubali, nyimbo yangu na video hiyo ambayo nitakuwa nimetengeneza vinaendelea kama kawaida, haijafungiwa. Kingine, watu wamesema kwamba Snura kafungiwa kazi zake zote za sanaa. Sio kweli pia. Serikali haikuzungumza hivyo, nakataa kwa sababu nina maandishi. Serikali imesema tunamsimamisha Snura shughuli zake za maonyesho, nikimaanisha show, kwa sababu sikujisajili BASATA. Lakini kutoka sasa mimi nimeshajisajili na uwezo wa kufanya show hata usiku wa leo. Hivyo.
Na hiki ndicho kilichoweza kunizuia mimi kufanya show wakati serikali inatangaza hivi. Okay. Kwa sababu nilikuwa sina hiki. Lakini kwa sasa ninacho hiki, Snura hajafungiwa tena kufanya show zake. Bali aliyebaki ni Chura, ambaye nikifanya video mpya naye Chura anakuwa huru. Kwa nimeanza kuwa huru mimi kwanza, alafu Chura anafuata. Sasa nilijua kwamba nikishajisajili COSOTA inakuwa basi natambulika kiserikali. Na mimi ni mwanachama wa COSOTA tangia mwaka 2009. Lakini baadaye kama miezi miwili imepita, BASATA wametoa elimu ya mtu kujisajili. Hapo ndipo nilipochukua form, lakini nilikuwa bado sijakamilisha mpaka linakuja kutokea hili, nikaona niweze kukamilisha zaidi.
Inapotengenezwa script inatengenezwa kulingana na video jinsi ilivyo. Ndio maana hata video ya wimbo wa nyumbani kwetu tunaona watu wanaingia Uswahilini, anatoka ushuani anakwenda Uswahilini. Na tukazungumza kwenye chura kwamba chura ni mtu ambaye anaishi kwenye maji. Ili kumkamilisha chura kwa upeo wetu, tukasema wacha tukaifanyie katika mji wa Chura. Umenielewa? Lakini wale watu ilitokea kuloa, mvua ilinyesha, vile vile na kule baharini kuna maji. Unaelewa? Ya kuomba msamaha. Binadamu wengi hukosea, na sisi ni moja kati ya watu ambao tumekosea. Sisi ni binadamu, tulichokifanya ni makosa, na ndio maana tuko hapa tunaomba msamaha kwa Watanzania na serikali kwa ujumla, kwa sababu tayari tumekwisha fanya makosa na ndio maana tunaomba msamaha. Samahani mheshimiwa kama nimekujibu vibaya, naomba unisamehe.
Mimi nadhani hilo swali ambalo ameniuliza ndio swali ambalo niliulizwa na yule dada pale, na ndio nilichokijibu. Kwa upeo wetu ambao uliishia kufikiri, tuliona kwamba kwa sababu ni chura acheze kwenye maji. Umenielewa? Mtu akicheza kwenye maji lazima analoa, lakini baada ya ile video kueditiwa tulivyoona zile nguo zimeloa, kwa sababu ile ni mitandio, ambapo tukiangalia video nyingi sana watu wamevaa mitandio wanacheza jamani. Huo ndio ukweli. Na ile mitandio isingeloa isingekuwa tatizo. Lakini baada ya kuingia maji kucheza, tulipoitizama ile video jinsi watu walivyoloa na maumbo yao waliokuwa nayo, tukasitisha kupeleka kwenye TV. Tukaona YouTube, kwa sababu ni YouTube, mtu mpaka anaenda YouTube anaangalia, anaandika chura anaangalia, basi yeye mwenyewe ameamua. Sidhani kama kuna mtoto ataacha kwenda library kusoma, ataingia YouTube akaangalia. Tulikuwa na maana ya chakula. Lakini baadaye, baada ya kujua kwamba kuna sheria ya mtandao, umenielewa, na tulivyoeleweshwa na elimu ambayo sisi tumepewa, maana hapa tulipo sasa hivi tuna elimu ya kutosha kuhusiana na hivi vitu, tofauti na mwanzo tulivyokuwa. Na ndio maana leo hii tuko hapa. Nadhani mkutano huu ni kwa ajili ya kuomba radhi. Hiyo ndio point. Haya mengine yote tunafanya kwa sababu tumekutana, tunaulizana, lakini point ni kuomba radhi kama mmetuelewa waandishi. Kwa hiyo sasa mkiendelea kwamba kwa nini mlifanya vile, mlikosea, tushajua tumekosea, na ndio maana tuko hapa tumewaita kuomba radhi.